Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Jina naitwa Baraka Emmanuel. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa maana ametusaidia mimi na familia yangu, yaani mimi na mke wangu Lilian, tumebahatika kupata mtoto wa kiume. Tunamshukuru sana Mungu. Mtoto jina lake anaitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Na hakika Mungu ni Ebeneza, kwa maana ametusaidia, japo mambo mengi yalitokea katikati, lakini Mungu aliamua kusimama pamoja nasi. Tunamshukuru sana Mungu, na mtoto yuko salama, mama yuko salama, na familia iko salama. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu mimi na familia yangu kiujumla, lakini pia nitumie fursa hii pia kushukuru redio ya Divine Radio FM chini ya mkurugenzi wake mtu wa Mungu Pastor Kelvin Mwembe, pamoja na kanisa pia limenipatia vitu vyema, limenipatia mke mwema na limenipatia mtoto mwema. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana, nashukuru sana.
Wewe nikuulize, wewe usingekuja nyumbani ungepata mke wewe?
Huenda ningepata, lakini
Huenda ukupata huko, umekuja kupatia huko. Kwa hiyo hapa ni mahali sahihi, ndio?
hakika ni sehemu sahihi, ni sehemu salama.
Hapo sawa. Sema hapo sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Lilian Baraka.
Baba yako yuko pale unani? Wewe vipi? Sema taja jina la baba yako.
Kwa majina yangu naitwa Lilian Corneli Kagisha. Namshukuru Mungu nimejifungua salama. Namshukuru sana Mungu. Pia nipende kumshukuru mtu wa Mungu kwa maombi yake. Mungu ambariki sana. Asante.
Haleluya. Ngoja kwanza. Sikiliza wakina mama. Kuolewa hakumaanishi muondoe baba yako. Baba yako anabaki baba. Jina la mume linakaa katikati. Sawa sawa. Jina la mume linakaa Lilian Baraka Koroneli Kagisha. Ndio baba yao huyo. Si ndio? Msitufute, msituondoe. Nitakukoa. Wewe. Ndivyo navyomfundisha huyo ili abadilishe. Hatujakupa jumla. Nenda. Nenda. Unasifutafuta hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina naitwa Rebeka Omari, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotenda kwenye maisha yangu pamoja na familia yangu. Ilikuwa Jumatano, nilichukua picha ya mamangu kwenda kuombea, maana alikuwa anasumbuliwa na maradhi. Baada ya kuombea, nilienda kwenye zoni, walivyomwombea mamangu alifunguliwa, lakini alikuwa mgumu kuja kanisani. Yale maombi ya Ijumaa siku 6 nilichukua tena picha yake nikaileta hapa kwa ajili ya maombi. Baada ya kuombewa, mamangu amefunguliwa na amekuja kanisani kuabudu mahali hapa. Napenda
Mama yako kaja.
ndio.
Yuko wapi? Huyo mama yake ni binti huyo. Mama yake ndio mama. Ndio hana. Wewe uliendaga wapi? Sija kuona. Ulienda kulima. Fanya haraka basi mama. Tumeshapona. Kuja mama. Kuja. Mama ndiye karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amina mama.
Mimi namshukuru Mungu, mwanangu aliniambia kuja kuokoka hapa, nilikataa.
Ulikataa kwa nini?
Sijui labda shetani alikuwa anaufunga.
Kumbe shetani anakaa mdomoni. Sasa shetani anaondoka.
Yale maombi ya ndoa ya Jumatano alienda alichukua picha yangu wakaenda kuiombea.
Alipotoka saa 9:30, muda wa saa 12 nikatamani kunyanyuka.
Ukatamani kunyanyuka kupitia maombi ya zoni.
Alirudi saa 1 akiniambia, mama, umefunguliwa. Nikasema amina.
Amina. Ikawa hivyo.
Kula nilikuwa
Ulikuwa huli.
kila chakula kilikuwa kibaya, mate yalikuwa machungu, lakini siku ya Alhamisi nikatamani kula,
Alhamisi hiyo baada ya maombi ya Jumatano akatamani kula.
nikamwambia niangalie, nitafutie mboga nzuri huku nipike, kama
Umeona? Umeona? Atafutiwe mboga nzuri hale,
usiweke hata mafuta, uipike hivyo
achemshe chukuchuku,
chumvi na maji.
ukakula.
Nikala akala ugali nikamaliza, nyama yenyewe nikaitafuna tu.
Acha kabisa, acha kabisa.
Ninamshukuru Mungu, maana mkono wa Mungu mwenye nguvu.
Ehe. Umeona mkono wa Mungu mwenye nguvu.
Leo aliniambia twende kanisani,
Ehe. Ukakubali Yesu kakuleta, ukalainika kama mchicha
ninamshukuru sana Mungu aendelee kumsimamia na kumkumbatia, asiniache kabisa.
mtoto wako. Amina mama. Ehe, na wewe uendelee kumkumbatia Yesu, sivyo?
Na mimi ninamkumbatia, ninamshika mkono na yeye anishika mkono.
Mshike. Ehe.
Asante sana kwa ninaitwa Sabina Manota, nilikuwa nasali kule mlimani, lakini kuanzia leo nimerudi hapa tuwe pamoja nao.
Amina. Haleluya. Yesu huyu anabadilisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Changamka basi mama, kamera hiyo wanarusha mpaka Ulaya. Unaitwa nani? Rudia, rudia. Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu.
Unaitwa Mariam Mathias.
Masumbwe.
Umetokea Masumbwe. Ulikuja kuombewa au kupata katoto. Umepata katoto kanaitwa Kanani?
Naomi.
Naomi. Kapata jina la mtoto anaitwa Naomi. Amebeba mimba kupitia madhabahu ya ukombozi na urejesho, si ndio? Yesu. Haikuwa rahisi. Huko zamani ulitafuta ukashindikana, lakini ulipokuja hapa umepata ka Naomi, katoto kazuri, kabebi. Amina. Mungu akubariki. Mume wako yuko wapi? Yupo. Kakimbia mji. Mume kakimbia mji, mtoto anazaliwa, yeye anakimbia mji. Anajua kwamba tayari umepata mtoto, kashajua. Au anadhani mtoto sio wa kwake, anajua ni wa kwake au sio wa kwake, anajua. Sasa ngoja nimuite, anaitwa nani? Chicha, popote kule uliko, uje umuone Naomi. Amina. Tumemaliza hivi. Unaamini uamini? Sema iwe hivyo. Sema iwe hivyo. Sema iwe hivyo. Haya, amen. Shida anatoka huko mbio, ana hela, kuja na mapesa. Haya, endelea. Sogea, sogea, sogea. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba ni ajitambulishe mke wangu.
Maana wengine hawamjuaki, wanafikiri labda hana mume. Sema mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Florence Simon, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jambo hata leo, na pia nina kila sababu
Ya kuwashukuru wale wote walioungana na sisi katika safari ya mwisho ya na kila sababu ya kumshukuru hata Mama Devi na timu yake kwa kuja kutufariji. Ilikuwa ni ajabu kweli, kwa sababu watu wengi wanasema divai haina upendo. Walikuja hapo nyumbani kweli, wakaniuliza Mama Mary, tunasali divai? Nawaambia ndio, nipo divai. Wakasema kwa hiyo hii ni timu ya divai. Nikamwambia ndio, ni timu ya divai. Walishangaa kweli, walishangaa sana kwa sababu ndoa wanaposema hivi kwamba divai ni upendo, kumbe si. Na pia nao kila sababu ya kumshukuru Pastor Jovin Mwenesi kwa maombi yake. Kwa kweli alipambana sana pamoja na Pastor Ezekiel kwa ajili ya maombi ya mama, lakini Mungu hajapenda. Kwa hiyo ndio kila sababu ya kuwashukuru.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami naomba nimalize. Kwanza kabisa, kwa wale wanaokumbuka 2015, mimi ndio niliambatana na madhabahu hii, na mimi mwenyewe binafsi nilipona kupitia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu hii ukiangalia ni kawaida sana kwa macho ya binadamu, lakini katika ulimwengu wa roho si madhabahu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kakaangu hapa, alipona, na mpaka leo anakumbuka hii madhabahu na anatamani kuja siku moja atakuja kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichonifanya pia nisimame mahali hapa ni kutimiliza agano ambalo mama alikuwa ametamka juu ya madhabahu hii. Mwaka jana alikuja mahali hapa, alipata huduma na akapona. Lakini lazima tufikirie kwamba Mungu ana kila kusudi, ana kusudi na kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tumepaswa kushukuru Mungu kwa kila jambo. Alisema akirudi atakuja kumshukuru Mungu. Kuna alikuwa alirudi wakati huo, alirudi Dar es Salaam kwa ajili ya kutengeneza, anatengeneza shuka. Shuka ni nzuri ambazo zinatengenezwa kwa vitambaa au material ambayo ni original, na kule Dar es Salaam anauza kwa thamani ya shilingi 45,000 mpaka 50. Hivyo akasema nitakapokuja nikikaa vizuri ninashukuru Mungu. Alikuja na hii shuka pamoja na kiasi cha fedha alichokuwa ametamka kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Hili ni kiagano kwa sababu maneno huwa yanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna kitu naomba niongee. Hii madhabahu inatutendea mambo mengi sana makubwa. Mimi nilikuwa nataka kusimama hapa, yamkini kila Jumapili nimesimama kumshukuru Mungu, lakini hayo Mungu anayatenda ni kwa sababu tu tumejiambatanisha nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ile mguu upande mguu sawa, yaani uko nje ndani, hiyo huwezi ukamwona Mungu akikutendea. Lakini kama umeamua kuja madhabahu hiyo ya Ukombozi na Urejesho, Mungu anafanya. Ninamshukuru Mungu sana, pamoja na mambo mengi. Niko masomoni, nachukua medicine, nilimshirikisha baba, lakini kwa kweli ninafanya vizuri sana, vizuri sana sana tena sana kupita maelezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kingine ni kwamba katika maisha ya binadamu huwa Mungu yupo, na tusisahau kwamba Mungu yupo na anafanya. Madaktari wanafanya kwa sehemu kama binadamu, na katika ulimwengu wa kawaida wa mwili unaweza kufikiria daktari ni muuaji. Daktari anapofanya anafanya kwa sehemu yake. Nasema hayo kwa sababu mwezi uliopita kuna jambo lilitokea, lakini pasipo kujua kwamba kuna wakati Mungu akifika, ukifika Mungu akisema ndio, hakuna binadamu anaweza kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiweka tumaini kwa binadamu, udaktari si kitu kama ilivyoshaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, nilienda Bugando, niliona na daktari bingwa kuanzia mapokezi, lakini mama aliona na madaktari bingwa hadi wengine. Hakuna daktari wa kawaida ambaye hakumuona. Lakini kumbuka kwamba daktari ni binadamu tu, lakini Mungu ndiyo daktari wa madaktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna daktari ambaye anamhudumia mgonjwa ili amuue. Hilo naomba tufahamu kabisa. Wanafanya kama binadamu tu. Ukiangalia katika mazingira ya kawaida, naweza nikasema labda baada ya kufanyiwa hivi na hivi ndio ikatokea, kwa sababu baada ya kutobolewa hapa ili apumulie kupitia koo la hewa hapa, baada ya muda mchache kupatiwa maziwa na maji, ndio akapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madaktari wanafanya kwa sehemu yao, lakini tusisahau kwamba Mungu aliyekusudia sisi kuwepo hapa duniani, yeye ndio anakusudia mwisho wetu, yeye ndio anajua. Amina, barikiwe sana.
Amina. Amina. Hapo umesema vizuri. Mungu ndiye anajua hatima yako, sio daktari. Pamoja na kwamba anasomea, haina maana kwamba ataokoa maisha yako. Anayekuokoa ni nani?
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Wewe Mama Elisa kwanza, wewe tulikuita redioni, utoke hapa wewe ukae kule mpaka uende redioni. Tulikubaliana. Nenda kakae pale. Tumekusubiri jana hatukukuona. Sasa tulikubaliana redioni. Kama ulienda Nyasubi, nitakuchapa.
Majina yangu naitwa Mena Meshaki. Naitwa Mena Meshaki.
Sogeza hivi. Sema basi nena simeshaki
Ninampenda Yesu sana sana.
kweli.
Baba, ninakupenda, Mungu akubariki.
Wewe watakupiga
Akuongezee miaka. Akuongezee miaka.
miaka nifikishe miaka 160.
Akuongezee na Amina.
Unataka nifikishe miaka mingapi? Sema wewe. Sema.
Yaani miaka maelfu uishi milele.
Nimeshaishi tayari, niko kwenye kuishi. Nisiwe na miaka inayohesabika. Amina, hapo sawa.
Namwambia tena Mama David, Mungu ambariki. Ila hata kumjua simjui, namsikia redioni. Kwa heshima ya Mungu naomba simame nikuone.
Mwenyekiti kafurahi kukusikia.
Niko hapa ninamshukuru Mungu, niendeleza kwa kweli. Ninatokea Ngara, kwa neema ya Mungu nimekuja kuishi Kahama, ila hii Kahama ninayoishi niko kijiji kabisa, tuseme cha mwisho, kinaitwa kijiji cha Magobeko. Kutoka Magobeko kuja humu mjini nauli ni 8,000 kwenda na kurudi 16,000.
Umejitoa muhanga kuja kuabudu hapa, 16,000 umelipa.
Ndio.
Umemsikia Mama David redioni
Na Baba Job Mirembe, mwana na kuombea baraka.
sana.
Nimemaliza miaka miwili niko huko huko kijijini, nafuatilia redio Divine kila saa 9 niko macho nasikiliza neno.
Miaka miwili huko Magobeko unasikiliza redio, leo umejitoa muhanga.
Miaka miwili yaani leo nimesema, yaani Mungu hivi ninachotaka kwa jina la Yesu ninavipata. Sirudii kukaa hapa nyumbani, ninaenda kanisani.
Ukagoma.
Yaani saa 11 ndio nimeamka nikaanza safari.
Ulikuja unatembea kwa mguu au
Nilitembea kwa mguu kidogo, nikapigia bodaboda ndio nipeleke kanisani. Kanisa gani? Nikamwambia Divine nipeleke huko huko.
Magobeko iko sehemu gani?
Iko kwenye kata ya Kinaga.
Iko Kinaga. Kwa hiyo umetoka na bodaboda.
Ndio. Nikaja hadi mahali hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana, kila unachokifundisha Baba ukakiamini, nimekiona.
Umekiona.
Nimekiona katika maisha yangu, yaani hakika niendeleza. Hiyo miaka miwili nafuatilia redio, ninasali, niko nyumbani. Mume wangu aliniambia usitoke hapa, na hapa Mungu yupo. Hii nyumba nimekujengea, ile hiki chumba unadhani huku huku usitoke. Na mimi huyo Mungu nayemuomba namtaka huku huku ndani, huku huku ndani.
Humo ndani. Hey, amazing.
Wewe kama unataka Waite watoto wote wa majirani waje hapa, msali, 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 lakini usitoke hapa.
Kanisa tayari. Kanisa tayari. Huyo jamaa na wivu.
Na mimi nikasema jamani, Mungu wangu, kila saa 9 niko macho, nikawa nafuatilia mafundisho, nafuatilia mafundisho, kila kweli ninachokufuatilia kweli ninakiona katika maisha yangu. Nakumbuka mwaka jana ilikuwa mwezi wa 8, ilikuwa saa 9, babu kasema kwamba wapo watu watakuja tena, watakuja na hela, watakuletea hela, hawatakuja mikono mitupu.
Mwezi wa 8 mwaka jana.
Mwaka jana akasema kwamba kama unaamini sikia amina. Nikasema amina. Niliposema amina, jana nikipita hata siku mbili, nikaona kweli mtu amekuja, nimeletea hela. Nikasema kweli,
Kaleta mapesa.
nikasema kweli, wewe Mungu kweli kweli, wa madhabahu hii ya ukombozi na urejesho kweli, wewe umenirejeshea vitu vyangu.
Amina.
Kwa kweli nikasema lazima niende na mimi niwe na sali, niwe na sali.
Umeona muujiza huo?
Niliona muujiza,
Na bado utakupita. Sasa kwa sababu umekuja, ulikuwa hujawahi kufika. Subiri, mambo yako yanaenda kunyooka.
amen.
Amina.
Yaani maadui wakawa wanajipanga, wanajipanga, wanajipanga. Siku nyingine tena nikaenda nikawa ninaota eti nimeenda kuchota maji, eti wachawi wamenikuta nimetumbukia kwenye maji, vile milango nikakimbia. Nilipokimbia nikaenda, nikapita siku mbili, watu sijui ni mtu akaenda akaandika barua, wewe mama Elimu ni mchawi mkubwa sana.
Wamekushindwa. Wamekushindwa mama Irene.
Siku hiyo hiyo nikafungua redio saa 9, nikasikia baba naye anasema kabisa wananiita mchawi.
Hiyo hiyo.
Nikasema kumbe tuko wachawi. Nikamwambia mume wangu ile barua watu waliita wakaionyesha, nikamwambia kweli mimi niliye naye ni mkubwa zaidi ya wachawi, mimi nina Yesu. Yesu ndio mkubwa wa wachawi, wachawi wako chini.
Amina.
Mimi kama nina Yesu na mimi ni mkubwa wa wachawi, wachawi hawaniwezi.
Amina.
Nikamshukuru Mungu kwa hilo. Ikapita siku tena, nikawa ninalala, kila nikilala ninaona kwenye ulimwengu wa roho ni nyoka likubwa sana. Nikiangalia kwa macho yangu ya silioni, nikawa namwambia Mungu, hebu Mungu shughulika na hili. Siku hiyo imepita kama siku mbili, alikuwa akaingia chumbani kwangu, alitoka nje na yaani mama, kuna hiyo nyoka likubwa. Nikamwambia nenda mwambie baba yako. Akaenda akamwambia, alipoingia ndani ile nyoka akaliua. Alipoliua kulitoa ile mpaka nikasema wewe Mungu hakika ni Ebeneza. Kipindi nilikuwa nina mimba, nikamzaa mtoto wa vita, nikamuita wema wa Mungu umenizunguka.
Wema wa Mungu umenizunguka.
Hakuna adui wa kuniweza. Nikamwita hivyo, wema wa Mungu umenizunguka, hakuna adui wa kuniweza.
Kwa hiyo mtoto wako anaitwa wema wa Mungu.
Ndio.
Huyo mama hatari kwa imani ulionayo. Ana imani ya hali ya juu sana.
Nikaendelea. Niko nyumbani nimelala, nikasikia mume wangu anachimba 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 anachimba. Alipokuwa anachimba
Ndani mle nje.
nje, kwamba kipindi hicho wanaandika barua kwamba mimi ni mchawi, alikuwa ananijengea kanyumba kakidogo, kwa hiyo kaenda wakaandika hivi.
Kwa sababu umemaliza mume wako, yaani anakufanyia kila kitu.
Ndio. Alipo zaidi tena alikuwa ananijengea nyumba nyingine kubwa, nikasikia mimi nimejiandaa kwenye hapo kakidogo, nasikia watu wanalima hivi. Nikasema mimi ngoja nilale. Neno la Mungu linasema Bwana asipolinda hata walindao wakesha bure. Mimi ngoja katika wanaolima hiyo.
Ukalala usingizi, maana umpa mpenzi wake usingizi.
Ndio. Nimelala nikasikia ananiita, mwana Mesha, mwana Mesha, niko usikie, amka. Yaani tu akarudia tena kuita, nikaamka. Nilipoamka nikamkuta yuko nje na mvulana mwingine wamekaa. Mimi nikakaa nisikiliza ananiambia nini. Akaniambia Kwa mke wa kesho kuna madawa wamepigia hivi. Eti akampigia simu kaka yake ndio huyu. Kwa hiyo haya madawa ndio haya hapa. Akanionyesha kuungaunga kwenye karatasi keusi, nikaangalia, nikamwambia hayo sio madawa. Kipindi kile wanayaleta yalikuwa madawa, lakini walipoyafikisha kwenye nyumba yangu Mungu aliyageuza yakawa majibu. Ndio maana hivyo hivyo mimi nilichokifanya niliinuka nikatembea tena kulala, wakabaki hivyo.
Amazing.
Tu wewe tunaamini tu mambo ya Mungu. Shauri zako utakuwa. Nikamwambia mimi sitakufa bali nitaishi. Nitayasikia matendo ya Mungu makuu.
Amina, wapasue huko vijijini huko, wapasue. Na tunaachia na zoni hapo kwako.
Amina. Nikajirudia tena kulala. Wao wako. Nikapiga usingizi. Nimepita siku tena. Nikatokea sijui mwanamke mwingine kwenye kijiji kingine akasema. Alimuita yeye mume wangu. Kulikuwa kwanza na binti mmoja alikuwa nyumbani kwangu. Akaolewa kwa mume wangu. Alipoolewa kwa mume wangu, yaani kwao kiwe. Sijui ni wivu. Akamwambia mume wangu, hivi mama Eli ameleta dada yake ameolewa kwa mume wangu. Alafu tena mimba yangu ameipeleka wapi? Mume wangu akakosa mjibuje, akanyamaza. Akaja nyumbani akaniambia, nikamwambia ndio wachawi wametafuta. Washindwe na walegee kwa jina la Yesu.
Kulegea kumbe kubwa.
Nikamwambia hivi.
Wangekufa kabisa.
Nilipopita siku mbili, yule mume wangu akaja ananiambia, unajua yule mwanamke mimba imetoka ya watoto wawili. Nikamwambia asante Mungu. Amedai mama yenu mimba yake ameipeleka wapi? Mungu ametaka amuonyeshe kwamba mimba yake ilikuwa tumboni. Kwa hiyo itoka ione. Nikasema asante Mungu. Nikapita siku nikampigia simu mume wangu yule wa yule mwanamke, nikamwambia unajua mke wako amesema hivi na hivi na hivi. Unajua mimi ni mtu wa Mungu. Kila nikiomba lazima Mungu anipe majibu. Nikamwambia wewe tena mwambie mke wako aachane na mimi. Umwambie anikome kabisa, mimi nina Yesu wangu. Nyie kaeni na ushirikina wenu, mimi nina Yesu wangu. Nyie fanyeni yote ya kweli, lakini mimi hamniwezi.
Amina.
Mimi nina Yesu wangu.
Hawakuwezi kabisa na wamekushinda.
Nikamwambia hivi, tangu asubuhi mtu anakutana na mawe, anakutana na usiku, lakini Mungu anavimlinda, havikwai. Unadhani ni nguvu zake au ni Mungu? Nikamwambia nyie fanyeni, nyie hamwezi. Baadaye imepita siku saa hizi yule mwanamke wameshahama kijiji, wameondoka, hawapo.
Wachawi wahame.
Mpaka saa hivi ninamshukuru Mungu sana sana.
Hawakusumbui tena, maanake wameondoka.
Yaani ninalala usingizi, yaani
Lala kama mtoto.
kila saa 9 hata iwe nimesinzia saa 8 na yaani nasikiliza neno la Mungu.
Uko macho.
Hata simu yangu imezima, namwambia mume wangu, nipe simu yako nisikilize neno.
Ukasikiliza neno.
Yaani niko macho.
Kuna wengine unasikia mama Eli, wengine humu yaani saa 4 wameisha lala mpaka wanaota, saa 8 saa 9 wanakoroma hawasikiaji. Waambie wasikilize sasa.
Yaani nawaomba wasikilize neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu kuna kuimarika kidogo.
Unaona, hajawahi kukanyaga hapa, ndio mara yake ya kwanza, miaka 2 hanijui, hamjui Mama Debbie anahubiri redioni.
Ya kwanza
Hata Ezekiel nafikiri hamjui.
sio
Ezekiel unamjua?
hamna sijui.
Huyu hapa. Huyu wa kwenu huyo. Umeona? Hao ndio wanaohubirika. Ukaburudika.
Nasikia kwenye
Unawasikiliza kwenye redio.
redio kila asubuhi nawasikiliza.
Mungu akubariki mama. Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina. Mpige makofi huyu mama. Ana ujasiri mkubwa.
Asifiwe.
Ngoja basi mama, mbona haraka hivi? Pitia hapa akatoe sadaka. Nenda ukatoe sadaka. Pita huko. Mtoe. Umeweka mbali sije kadondoka eti. Endelee.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sofia Petro, na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Jumatano nilikuwa na mwanangu alikuwa anaumwa sana Zanzibar, yaani alikuwa anaumwa mno. Sasa Jumatano kwenda kuondoa na kisha akaondoa Jumatano zoni ya Ngongoro
Jumatano wapi zote? Safi.
akaondoa usiku tena nikampigia saa 2 kwamba unaendeleaje? Si mama, nimeachia inaendelea vizuri. Kaambia hapo umepona, sasa umepona. Akatokea akatoka sasa, baba wewe unasema umepona, tumesha kuombea baba yake kwamba umepona.
Mtoto ndio kanamwambia mama yake, baba yake, kwamba umepona. Katoto kajukuu kako kana imani kumbe.
Sasa
Na leo watu wa imani ndio wanashuhudia.
sasa hivi na mimi namwambia huko sasa umepona. Na hayo tu.
Mungu akubariki na Mungu amponye mwanao. Amina. Kuongea machache, muda umeisha.
Haleluya. Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kumshukuru Mungu, imekuwa siku tatu hapa nilikuwa nafanya kutokana na tunayopitia. Sasa kitu kushangaa kabisa kwa ajabu. Nikasikia siku moja ananiambia na mimi Paulo kwamba nakutafuta John Ngolo. Nikaanza kufikiria kwa nini jamaa nitafuta kwa nini? Basi nikawa nimepuuzia. Sababu tunajua katika vitu za mbaya mbaya. Kwa nawaza sasa Ijumaa kanisa Ndolosi kwamba bwana tunakuta kule wapi TV kuonekana live kabisa maana kwenye TV kabisa tangu nizaliwe nasema kweli Mungu hapa ametisha. Sasa hivi mimi nitakuwa naonekana kuanzia Jumatatu live kabisa, live kwenye TV jamani, kwenye TV mpaka jana bado niona kule Marekani live.
Live kwenye TV. Jamani. Live.
Asante sana.
Kwani wewe, ngoja kwanza. Zaka. Wewe ulivyokuja, si ulikuja tu umechanganyikiwa changanyikiwa. Umekata alikuwa ameshakata hii, imebaki kwa kwenda mbele na uchawi kwa kwenda mbele. Sasa hivi mpaka kwenye TV unaanza kuonekana.
Papo TV Marekani kule naonekana niko salama hapa. Umeona? Naonekana kabisa. Sio simu.
Kweli Yesu ni Ebeneza.
Wewe kama una simu,
Kutoka huko ovyo ovyo, leo anaonekana anashika na maiki.
wewe kama una simu ile hataki ile, fanya hivi.
Wewe nenda pale.
Ndani yenyewe ambayo inajulikana hapa na Dubai, sawa? Tafuta zako kanisani.
Zaka utampata
Yaani yule yule.
na mchumba utapata safari, yaani kama uhakika.
Hakika, yaani uhakika. Yesu niwaambie kitu kimoja, nikumbuka. Yaani Mungu hapa hata pengine unajiuliza, Mungu alipata hata askofu huyu. Umeona? Au pengine aliyekuzaa, unajua kuna watu wengine jamani, tumetoka mbali sana. Kupicha kutoka mbali sana, mshukuru Mungu sana sana. Yaani wachawi ambao waliojipanga naona kwamba ndio wasijipanga, kusema tunazo wazi kusambaa. Sina muda wa kufikiria.
Una muda, umeshamaliza, kazi imeisha.
Sisi tushamaliza. Imeisha. Yaani hata kama tuungana Tanzania nzima wachawi mpaka Nigeria hawaniwezi.
Hawakuwezi kabisa. Sasa huyo anaenda kuonekana kwenye TV, wewe bado hujaonekana, wewe mchezo nini?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Wangapi wanayo amani na furaha? Naye ninayo amani na furaha, na mimi ninayo amani na furaha. Ningesema hamna amani, na mimi nisingekuwa nayo amani. Kwa jina naitwa Zakaria Mpange, ni mkazi wa mtaa wa Mungula. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake aliyoyafanya kwangu mimi. Jana nilikuwa Nyang'embe kijijini kwa mama, nilipita kama mwendo wa asubuhi saa 2. Mama nikamkuta anapalilia palili ya mahindi, kaangalia vijana walivyolima watoto wangu, sababu Anatumia jembe la kukokotwa na ng'ombe. Nikashukuru kwamba mmejitahidi, ila bado nawaulizia, mbona leo hawakulima? Mbegu zimeisha. Basi atafute muda ndio tunao huu wa kulima. Mama nikamwambia pumzika kwanza mama, nipalilie. Nikapalilia. Baada hapo nikawa na furaha na najiuliza moyoni kwamba apandaye kwa machozi atavuna kwa furaha, sababu wakati tulio nao ni mgumu, na anapita tu mtu njiani anakuona kama unacheza cheza mchezo, lakini mbeleni atayakumbuka, sababu njaa itakapomkamata atakumbuka. Njaa haina kwamba huyu mtoto mdogo au nikajifiche mahala fulani chumbani, unayo njaa huwezi ukaikimbia. Kwa hiyo wana wa Mungu, tusikae wakati huu ni wa masika, tujitahidi kulima, sababu chakula cha za nje hayana chakula, yamekutengeneza silaha tu, mtaziweza silaha kuzimudu. Lakini ukiwa una kilimo, jambo la chakula ni la lazima, sababu kula bila kula akili haitaingia.
Utakula silaha.
Ukila akili yote inaingia, mimba unaanzisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watumishi wa Mungu mpo,
Kwa mara ya kwanza diwani, jambo la mbolea ulilozungumza hapa ni kuhimiza watu walime, yaani na udiwani ukagombea mwaka 24.
nashukuru sana. Hata baba hapa nani pasta hapa au bishop kwa jina jingine ana shamba kubwa ya mpunga kutoka hapo. Kwa nini amekuja kuonyesha mfano mkubwa, na sisi wenyeji tumekaa tuna kujisinzia sinzia kama watu wagonjwa? Hilo sio jambo zuri. Tushikeni mipini ili kuondoa njaa.
Njaa
Njaa ni hatari, njaa huua, njaa huua. Wakati 1975 hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa uhai wake alisema mvua za kwanza ni za kupandia, sio za kulimia.
sio za kulimia.
Mwalimu alisema awe mfanyakazi ushike jembe. Mimi mwenyewe nikienda Butiama nitaikamata jembe, na pale hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mkulima tofauti na viongozi wengine duniani hapa. Unamwona rais anaenda mbugani na jembe kwa mtoto. Kwa marais wengine wameshakalisahau jembe sijui iko namna gani. Kwa nini alikuwa analima? Analima sababu ardhi hii imeumbwa kulima na mtu.
Basi, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe.
Ujumbe umefika, ujumbe umefika.
Ushuhuda mwingine wa mwisho kabisa, pale nyumbani kuna
Muda umeisha, muda umeisha. Dakika mbili unajipa, muda umeisha, mpe mwenzio. Sasa maiki uishi wewe, irudishe.
na Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amina, mwachie mama. Mpige makofi diwani.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Rose Nikodemo. Napenda kumshukuru Baba mtu wa Mungu kwa sababu ya ukombozi na urejesho. Kwa kweli ameendelea kuwa baraka sana kwangu. Nimekuwa ni mtu wa majuto sana. Sitaongea mengi, ila napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya binti yangu ndogo. Ana mwezi na kitu sasa. Kufikia siku ya jana aliweza kupona, aliumia mguu, alikuwa hawezi kutembea. Alikuwa hawezi kutembea. Ila kufikia siku ya jana mtoto aliweza kuinuka na kutembea. Namshukuru sana Mungu kwa uponyaji wake.